Mimi naitwa Lydia Mauki, ndiye mkuu wa TAKUKURU katika wilaya hii ya Monduli. Tuongee machache kuhusiana na swala zima la mapambano dhidi ya rushwa, ninyi mkiwa ndio wadau mahususi kabisa katika mapambano haya. Kwa hiyo ninyi kama viongozi wa dini ambao mnatusaidia sana katika swala la malezi, kuwalea watu kiimani, mna wajibu mkubwa wa kutusaidia katika mapambano dhidi ya rushwa, maana pia rushwa ni kosa la kiimani. Ukienda katika vitabu vya dini vyote, Kurani na Biblia vimeharamisha vitendo vya rushwa. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba rushwa inatokomezwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Na kwa sababu sisi tuko TAKUKURU hapa wilaya ya Monduli, jukumu langu mimi pamoja na watumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Monduli ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya rushwa katika wilaya ya Monduli. Kwa kuzuia vitendo vya rushwa, kwanza tunatoa elimu kwa jamii na makundi mbalimbali ili waelewe madhara ya rushwa. Mtu asipoelewa madhara ni ngumu kusema kwamba atazuia hicho kitu au atapambana nacho. Lakini mtu akijua madhara ya rushwa itamfanya yeye asijihusishe na vitendo vya rushwa. Lakini jukumu lingine tunalolifanya ni kufanya uchambuzi za mifumo mbalimbali ya utoaji wa huduma. Tubaini mianya ya rushwa na tushauri mamlaka husika namna gani ya kuiziba hiyo mianya ya rushwa. Lakini swala lingine, tunafuatilia miradi ya maendeleo. Kuna wengine wako hapa hawajui TAKUKURU wanafanya nini. Tunafuatilia miradi ya maendeleo. Hivi niwaulize ndugu zangu, kwa mfano jengo limejengwa, labda ni hili jengo la halmashauri hapa. Mwisho wa siku ikaonekana kuna ubadhirifu umefanyika na hili jengo limejengwa chini ya kiwango na linapaswa kubomolewa. Huyu mtu aliyefanya ubadhirifu hata kama angefungwa maisha, inasaidia? Haiwezi kutusaidia, si ndio jamani? Ili jengo itabidi lifanyeje? Libomolewe, na tufikirie tunapata wapi fedha ya kujenga tena ili jengo. Tanzania ni kubwa na vipaumbele viko vingi, na siku zote resources hazitoshi. Kwa hiyo tutakuwa tayari ameshaturudisha nyuma. Ndio maana sisi tunafuatilia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu, ili katika hatua mbalimbali za awali tuweze kubaini au tuzuie ubadhirifu, kuliko kusubiri alafu mpaka kitu kimekamilika alafu baadaye tunagundua kwamba mambo yamekwenda ndivyo sivyo, tayari tunakuwa tumeshapata hasara. Lakini swala lingine katika kupambana, tunapokea taarifa za vitendo vya rushwa. Katika Biblia inasema tu sio hao tu wanayoyatenda hayo maovu ambao wana adhabu, lakini pia hata wale wanaokubaliana na hao wanaoyatenda, si ndio jamani? Kwa hiyo kama mtu unajua kuna mahali pamefanyika ubadhirifu, unajua kuna taarifa za vitendo vya rushwa, sheria inakutaka utoe taarifa kwa TAKUKURU ili sisi tuweze kupokea malalamiko, kufanya uchunguzi na tuweze kuwafikisha wahusika mahakamani.
Ninaitwa Mchungaji Dickson Elia Paul wa kanisa la Anglikana wilaya Monduli, lakini pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, yani CCT. Siku ya leo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na kikao na mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Monduli. Ni mafunzo ambayo tumepewa kwa ajili ya kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya yetu ya Monduli na Tanzania kwa ujumla. Mafunzo tuliyoyapewa kwa kweli yatatusaidia kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini tumeelewa kwamba TAKUKURU wanafanya nini na sisi tunapaswa kuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko majina naitwa Hassan Saidi Ibrahimu, ni katibu wa BAKWATA wa wilaya Monduli. Niko hapa kwenye jengo la halmashauri ya wilaya Monduli, ukumbi wa halmashauri. Tulikuwa na kikao cha mkurugenzi wa TAKUKURU, lakini pia pamoja na kikao cha mkuu wetu wa wilaya. Upande wa mkurugenzi wa TAKUKURU tumepata mafunzo yanayohusiana na swala la rushwa. Mafunzo haya yametufundisha mambo mengi ambayo yanatakiwa sisi tuyasimamie, ikiwemo kutoa taarifa ikiwemo kutokutoa rushwa na vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha mtu kukosa haki. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumefundishwa leo, lakini na sisi tumetoa maoni yetu kwamba watutembelee hata huko kwenye maeneo yetu ya misikiti na maeneo ya kwenye makanisa huko, ili elimu hii iwafikie watu wote. Lakini pia watu wametoa maoni mbalimbali, wakasema kwamba ni vizuri elimu hii ikaanza kwa watoto wadogo ili wakuwe nayo na waendelee kujua kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumefundishwa na mkurugenzi wetu wa TAKUKURU wa wilaya Monduli, na sisi tumefurahia, lakini bado tutaendelea kumwomba ili afanye jitihada za kutuita mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata elimu hii ya swala zima la TAKUKURU.